Leo tumekuja kushiriki semina na kundi maalum la walemavu ambalo kundi hili kuelekea uchaguzi mkuu likishawishika kupewa kiasi fulani kwa ajili ya maendeleo au kwa ajili ya kuchagua kiongozi. Hivyo basi taasisi yetu katika majukumu ya kufanya kazi zetu tunatoa semina, na hii semina ya leo, lengo la kutoa semina hii ni kuwakumbusha wananchi kundi hili maalum kwamba ni haki yao kupiga kura, ni haki yao kuchagua kiongozi aliye sahihi. Hivyo asiwe anashawishika na pesa ndogo ndogo, mtiania kuwafuata kwa ajili ya kuwashawishi au kuwapa ahadi, kuwapa kitu cha thamani, kwa kuwa kutokana na sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani pamoja na wabunge, haiwapasi wao kupokea pesa, haiwapasi wao kupokea shukrani, haiwapasi wao kupokea takrima, kwani ni kosa. Na uchaguzi huu tunalenga kuchagua viongozi wenye maono. Hivyo kwa elimu hii, kwa kundi hili, tunaamini na tunatarajia watatoa taarifa endapo watakutana na viashiria vyovyote vya rushwa au hata kukemea vitendo vya rushwa endapo wataviona kwenye jamii yao.
Kwa kipindi hiki ninapokumbuka yale niliyoahidiwa miaka iliyopita ya nyuma, inanifanya nione uchungu moyoni, na ninataka niwashawishi watu wenye uhitaji na walemavu wenzangu. Watakuja watu, atakuwa amevaa vizuri, ana lugha nzuri, ana ushawishi mzuri, kwamba umpigie kura yeye atafanya 1 2 3. Huyo ni rushwa mojawapo ya maneno. Tusikubali kurubuniwa kwa maneno, hata kwa vitu mkononi vidogo vidogo, kwa sababu hata akikupa 20,000 haiwezi kukusaidia kuweka trip ya mchanga au kuimarisha choo yako. Na hata maneno anayokuambia anakufanya unashawishika kuacha kitu kingine ukafanya kwake, kumbe sivyo, nia yake ni kujinufaisha yeye mwenyewe. Kutokana na mimi niliyojifunza kwa nyuma, sasa ninawaomba walemavu wenzangu, iwe ni makini na mtu atakayekuja na ushawishi wa aina hii, nitakujengea, nitakuletea bajaji, nitakununulia pikipiki. Yani hapo tujiepushe. Uwezo wa kufanya hivyo hana, ila yale ni maneno ya kushawishi ufanye.
Nimefurahi sana kuhudhuria semina ya TAKUKURU. Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Kuna baadhi ya watu wanakuja kutudanganya kwa kutupa kitu kidogo kama rushwa ili tuweze kuwapatia kura. Kwa ujumla hii hali nimeiona, tunadanganya na watu wengine, unakuta watu wengine hawana sifa ya kuwa kiongozi, lakini anatudanganya atupe kitu kidogo tumpe kura. Tajitahidi kuwaelewesha walemavu wenzangu watambue haki inayowastahili katika kutafuta au kumchagua kiongozi anayestahili bila kudanganywa na kitu chochote.
Mimi nina ushauri. Kwanza ni washukuru TAKUKURU kwa kulikumbuka kundi hili, kwa sababu ni kundi lililosahaulika sana. Hata ukiangalia wagombea wenyewe kundi hili wamelisahau, lakini nawashukuru nyewe kwa kutukumbuka. Pili, natoa ushauri kwamba neno rushwa lina mambo mengi. Sasa nilikuwa nawaomba siku nyingine muandae semina kama hii itakayochukua angalau masaa mawili au matatu kwa ajili ya kutufundisha sisi watu wenye ulemavu ili tuelewe zaidi mapana ya neno rushwa.